Nahmadu Allah subhanahu wa nashkuruhu shukran jazila wa nusalli ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ndugu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, dakika chache zilizopita tumetoka kumaliza swala yetu ya Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa leo ni siku ya furaha, hatutakuwa na hutuba ndefu. Hutuba zote mbili zitakuwa fupi mno, zikiwa zimebeba message ambayo tutaenda kuifanyia kazi. Ndugu zangu Waislamu, msingi mkubwa wa tukio letu la leo ni kisa maarufu ambacho kinafahamika kinachomhusu baba yetu, mzee wetu Nabiiullah Ibrahim na mwanawe Ismail, jinsi gani walikuwa tayari kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Mwenyezi Mungu alipowaamrisha watekeleze ibada ya kuchinja. Sasa kwa kuwa hichi kisa ni maarufu sana, hatutaenda kukielezea kwa kina, na badala yake tutaenda kuelezea mafunzo ambayo tunayapata katika kisa kama hiki. Ndugu zangu Waislamu, Nabiiullah Ibrahim na Nabiiullah Ismail wakati wanaenda kutekeleza ibada ya kuchinja, walikuwa wameonyesha utii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule utii ambao waliuonyesha ndio ambao sisi leo hii tunatakiwa tutoke nao kama sehemu ya mafunzo. Kumbukeni kwamba Nabii Ibrahima aliamrishwa amchinje mwanawe Ismail, mwanawe ambaye alikuwa anampenda mno. Kwanza alimpata akiwa katika umri mkubwa. Ismail alizaliwa wakati Ibrahima tayari ashakuwa kikongwe, na wakati huo Nabii Ibrahima bado alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo kutokana na uzito wa malezi na mapenzi ya baba kwa mwanawe, lakini bado Nabii Ibrahima alikuwa tayari kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja yule Ismail. Haikuwa jambo dogo, ni jambo kubwa sana, jambo ambalo hata wewe leo ukipewa mtihani kama huo, sidhani kama unaweza kuwa tayari kutekeleza kwa yule unampenda kama mwanao. Lakini Nabii Ibrahim na Nabii Ismail walikuwa tayari kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la msingi ni kwamba je, sisi ambao tumehudhuria katika viwanja vyetu vya Eid leo tuko tayari kiasi gani kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuagiza? Mwenyezi Mungu ametuagiza maagizo mengi sana sisi, lakini je, umeshakaa kujiuliza kwamba ni mara ngapi umetekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu mtukufu? Hata siku moja ukiwa mbele yake uende ukaseme kwa Mwenyezi Mungu, niliagiza jambo fulani nami nimefanya, tena nimelifanya kwa ukamilifu. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna ibada kubwa sana Waislamu tumeagizwa ni ibada ya swala, ibada ya kutoa zaka, ibada ya kwenda kuhiji ambao wenzetu sasa hivi bado wako katika viwanja vya hija, ibada ya kufunga. Je, ni mara ngapi wewe ulio katika hivi viwanja Umejiuliza kwamba umekamilisha ibada hizo kubwa kikamilifu kama maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa ndugu zangu Waislamu, maagizo ya Mwenyezi Mungu ni mengi kwetu, lakini yako yale maagizo ya msingi yanayofahamika ambayo ukiyafanya moja kwa moja unaingia katika kundi la waja wema. Hakuna mtu ambaye atajitangaza kuwa mcha Mungu alafu aswali, atoi sadaka kama ana nafasi, awasaidii maskini kama ana nafasi. Mtu ambaye hawezi akajitangaza kuwa ni mcha Mungu kama yeye hana muda wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya adhkari, dua na mambo mengine mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale ulipo, muogope, lakini fanya mambo mazuri yatakayofuta mambo mabaya ambayo umeyafanya. Bila shaka kuna mabaya tumeyafanya ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu anajua amefanya mabaya gani. Basi fanya mambo mazuri ya kufuta huo ubaya, lakini ishi na watu vizuri. Usijifungie kwenye geti lako tu peke yako, ukawa unafanya vitu vyako tu peke yako, hauna hata muda wa kumsalimia jirani, rafiki, ndugu. Ishi na watu vizuri. Haya ndio maagizo ya dini yetu ya Kiislamu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Al-aya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim huwal barrul karim. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul hamd wa lahul shukr, nahmaduhu wa nashkuruhu shukran jazilan wa nusalli ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din. Wa ba'd, ayuha al-hadirun, ayuha al-mustami'un, ndugu Waislamu, kama ilivyo kawaida, siku kama